Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini serikali itaweka mfumo utakaoruhusu wafungwa kupata haki ya faragha na wenza wao? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutoa haki mbalimbali kwa wafungwa walioko magerezani kwa mujibu wa sheria. Haki ya faragha kwa wafungwa na wenza wao itaanza kutolewa pale ambapo mifumo ya kisheria na miundombinu ya magereza itakapokidhi kutolewa kwa haki hiyo. Masuala mengine yatakayozingatiwa ni usalama, mila na desturi za Watanzania, kwani haki hiyo inatakiwa kutekelezwa kwa faragha.
Mheshimiwa Bahati Ndingo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni mifumo ipi ya kisheria ambayo mpaka sasa haijatengenezwa? Lakini swali langu la pili, mchakato huo utachukua muda gani ili wafungwa wetu waweze kupata haki hiyo ya msingi na tumpunguzie kazi balozi wa afya ya akili?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali yote mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bahati kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza ninaomba ieleweke kwamba swala la ndoa, la tendo la ndoa si haki ya msingi. Ni haki, lakini si haki ya msingi. Haki ya msingi ambayo tunatoa kwa wafungwa: chakula, mavazi, malazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi kwamba kuna mambo mengi ya kuyazingatia ambayo yanapaswa kufanyika kwanza kabla ya kuruhusu haki hiyo ambayo Mheshimiwa mbunge anaipigania. Na hata ukiangalia katika nchi ambazo zilizoendelea, basi utaratibu huo haupo kama hivyo. Kuna utaratibu ambao wale wafungwa wanapelekwa kwenda kutembelea familia, sio inafanyika katika magereza. Lakini ukitaka kufanya ifanyike katika magereza, unahitaji kwanza kuangalia mambo ya miundombinu, masuala ya kisheria na masuala ya mila yetu na desturi, kwa sababu wakati mwingine inakuwa sio jambo jema kwa mila zetu na desturi kwamba kila mtu anajua kwamba sasa hawa wanakwenda kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba kwa maelezo hayo naomba Mheshimiwa Bahati aridhike na majibu yangu ya msingi.
Mheshimiwa Esther Nicholas.